Michezo ya mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali kwa timu zote nane ambazo zilifuzu kutoka hatua ya makundi kwenda robo fainali imekamilika. Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns wakitoa sare dhidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Mamelodi Sundowns. Lakini pia kwa Simba Sports Club ambao wamecheza pia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya Ahli wakipasuka kwa bao 1-0. Lakini pia kwenye mchezo mwingine TP Englebert Mazembe na Petro de Luanda kule Lubumbashi nchini Kongo wakitoka sare ya bila kufungana. Mchezo mwingine ASEC Mimosas dhidi ya Esperance de Tunis kule Tunisia wakitoka sare ya bila kufungana. Ni michezo minne, lakini ni mchezo mmoja pekee ambao umeruhusu nyavu zake kutikiswa. Ni mchezo mmoja pekee ambao timu imeruhusu kukonsidi na si timu nyingine. Ni Simba pekee ndio wameruhusu goli kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali. Lakini michezo mingine yote milango imekuwa migumu kwa timu zote mbili. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani timu zimekuwa bora, ni kwa kiasi gani ubora wa hizi timu ambazo zimefika hatua hii ni wa kutisha mno, kwa sababu hakuna timu ambayo iliruhusu, na hata Simba Sports Club ambao wameruhusu ni bao moja pekee limefungwa kwenye hatua hii ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye mkondo wa kwanza kabla ya mechi za marudio, mechi za marudio ambazo ndizo zitakuwa mechi za maamuzi zaidi, kwenda nane na kwenda nusu fainali, nane anasalia. Lakini yote kwa yote, miongoni mwa mechi bora zaidi kwenye michezo ya mkondo wa awali ni mechi ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, mechi ambayo ilikuwa na mbinu nyingi, mechi ambayo ilikuwa na presha, mechi ambayo ilikuwa na ufundi wa hali ya juu, mechi ambayo kila timu ilikuwa inaonyesha ni namna gani kweli inastahili kwenda kuicheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Imekuwa ni mechi miongoni mwa mechi ambayo pia imepata watazamaji wengi zaidi Afrika, mechi ambayo ilikuwa ikitazamwa na watu wengi, mechi ambayo macho na masikio ya soka la watu wengi wa Afrika walikuwa wanaitazama mechi hiyo baada ya ile ya Simba dhidi ya Ahli, ambapo Simba yeye alipoteza kwa bao 1-0 kwenye uwanja wa nyumbani. Ni ndio mechi pekee ambayo imeruhusu goli kwenye mechi hizi za robo fainali za mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni ishara kwamba timu zote ziko bora zaidi. Hata kama Simba waliruhusu bao, lakini ni bao pekee moja ambalo limefungwa na mabingwa watetezi Al Ahly. Hii ni ishara ya kwamba wewe kama mwanasoka unaichukuliaje michezo hii ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika?